Tuko maeneo ya uwanja wa Amani katika kisiwa kizuri, kisiwa cha manukato, kisiwa cha uturi uturi, na hapa niko na mmoja wapo mwanamichezo, mwanaburudani na pia mtangazaji, mtu wa media ambaye ni maarufu sana nchini Tanzania. Nipo na Salama. Leo hii ni Bona na Salama, sio kama vingine. Kwa bwana, kwanza hongera na pole.
Nashukuru.
Naona kinyonge sana mama yake.
Kinyonge vipi? Kinyonge vipi yani?
Bwana, matokeo yamemalizika hapa na Simba amepoteza ubingwa mbele ya klabu ya Young Africans kwa mpigojo wa penalty. Nataka uniambie ambavyo Simba umeiona leo inavyocheza, namna gani imekufikisha kwenye kiwango ambacho unakielewa cha Simba mara kadha wa kadha.
Babu, mashindano haya mpira unachezwa siku zote, sio mtu anavyoamka ndo anavyokuwa anacheza hivyo hivyo. Ndio maana kuna mshindi na mtu ambaye amefungwa. So leo wameshinda wao.
Leo ameshinda wao. Maana ni fair play. Nataka tuzungumze sasa Simba yenu, Simba yako. Simba inakwenda kwa mashindano ya vilabu barani Afrika. Kuitizama Simba yako kwa mpaka ilipofikia hapa kwenye duru la kwanza kwenye VPL, lakini pia wakiwa kwenye kombe la Azam na pia leo kombe la Mapinduzi limemalizika. Unauona ubora unaostahili wa Simba kupambana kwenye kushindana makundi?
Simba bora, ndio maana wanacheza mashindano ya kimataifa mzee. Sasa ukiniuliza naona ubora na uona, ndio maana wanacheza kimataifa. Hao kombe la Mapinduzi wako wapi?
Hawa kombe la Mapinduzi wako wapi? Inaonekana tayari Simba wana fursa kufanya usajili na wamekuja wachezaji wageni, wamefanya nao usajili, wamefanya nao majaribio hapa, na bahati mbaya ama nzuri wote hawajatumika kwenye mchezo wa leo. Hii inatoa taswira gani kwa wale wachezaji ambao wamekuja kufanya majaribio ndani ya kikosi cha Simba? Je, hawakidhi uhitaji wa benchi la ufundi la Simba?
Nadhani hilo ni swali la kocha.
Swali la kwako ni hili hapa. Simba anarudi kwenye VPL duru la pili, ana viporo viwili. Wakati huo akiwa anajiandaa mashindano ya vilabu barani Afrika, Simba ikipata viporo vyake vile vile inakuwa tai na Yanga naona kwa juu kwa idadi ya magoli ya kufunga. Selemani Matola kaondoka Sven van der Broek. Inatosha kwa Selemani Matola au Simba inahitaji kuwa na mwalimu mwingine mwenye hadhi ya juu zaidi ya Selemani Matola?
Mimi nadhani hilo pia ni swali la mwekezaji.
Swali lako linakuja. Simba hii ambayo sasa iko chini ya Luis Miquissone Chama haina ule utatu mtakatifu wa kipindi kile cha Okwi Kagere na Mzee Boko. Safarini Luis Miquissone na Chama wamekosekana, Chama na Miquissone kwa mchezo wa leo. Sawa, mpira ni matokeo. Ile rhythm, ule mdundo, ile beat ya Simba ikiwa na perform uliiona leo?
She, Simba amecheza fainali hapa leo au sasa hiyo haikupi jibu?
Ndio amecheza finali na Yanga na Africans. Jibu kwamba
Ndio unijibu wewe sasa.
mimi sasa nakusikiza wewe mamangu hapa.
Kacheza fainali mzee wangu hapo.
Zidi ya Yanga na amepoteza mchezo.
Sasa
Na kwa kila timu inakuwa na wachezaji imara kwenye kikosi chake. Kwenye kikosi cha Simba wachezaji miongoni mwa wachezaji imara au tegemeo, huwezi kumwacha Chama.
hivi Simba alishindaje fainali mzee? Alibeba beba au alishinda game zake?
Perform kwenye nafasi yake.
Sasa
Nataka tu leo imeonekana sio katika hali ya kawaida, ni mchezo.
mchezo mwenyewe kwa mke wako siku zote una perform vizuri.
Kwa maana yake Simba leo kwamba alikuwa shwari. Oh, anapiga kwenye mshono sasa. Madam, nataka niseme kitu kimoja tu, wadau wa Simba unawaambia nini?
Nguvu moja.
Nguvu moja. Asante sana.